Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika silsila yetu ya fiqhu siyam, kukumbushana ahkam ama hukumu zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutazungumzia katika halka hii swala la kutamka maneno machafu na kutukanana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka kutoa maneno machafu na kutukana na kusengenya na kila maneno mabaya ambayo kwamba yatokamana na mdomo ama na ulimi ni kitu ambacho kwamba si kizuri wala hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu. Na anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu watamke maneno machafu, illa man dhulim, isipokuwa yule aliyedhalimiwa. Naam. Nani aliyedhalimiwa anayekusudiwa ama aliyedhulumiwa anayekusudiwa katika aya kama hii? Yani maana yake mtu anapokudhulumu akakutukana akakutolea maneno machafu, unapokwenda kumshtaki kwa kadhi, unaruhusiwa pale kwa kadhi kuyatemka yale maneno. Ndio maana illa man dhulim, isipokuwa aliyedhulumiwa. Yani anapokwenda kwa kadhi akashtaki, anaruhusiwa kuyanukuu yale maneno aliyoyasema yule aliyemtukana, ili kadhi ahakikishe kuwa yeye ametukanwa. Lakini yeye mwenyewe kutukana, Mwenyezi Mungu hapendi matusi. Yani hata kama mtu amekudhulumu akakutukana, wewe usirudishe matusi na wewe ukamtukana, mtakuwa hamuna tofauti ikiwa nyote mtakwenda hivyo. Kwa hivyo Muislamu hatakikani atoe maneno machafu siku zote, na zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naam, ama atabatilisha saumu yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabah. Yoyote ambaye kwamba hatoacha maneno machafu na kuyafanyia kazi maneno machafu, basi Mwenyezi Mungu hana haja mtu kama huyu awache chakula chake, awache vinywaji vyake, yani atakuwa anakaa na njaa tu mchana mzima. Yani ili Mwenyezi Mungu aikubali, aitakabali saumu yake, ni awache maneno machafu. Fa idha kana saumu yaumi ahadikum, anasema Mtume katika hadithi nyingine, ikiwa siku ya mmoja wenu kufunga, asema fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul inni mru'un saim. Asema siku mtu atakapofunga, basi mtu kama huyo hatakikani atukane, hatakikani atoe maneno machafu. Na lau atakuja mtu atamtolea yeye maneno machafu, atamtukana ama atampiga vita, basi kinachotakikana nini? Faliyakul inni mru'un saim, atakikana aseme mimi ni mtu nilofunga. Maana yake nini? Ni kuwa aliyefunga hatakikani kutoa maneno machafu wala kugombana. Wewe ukiwa umenitukana wewe na Mungu wako, lakini mimi sitatoa maneno machafu nikaharibu saumu yangu. Kwa hivyo kutoa maneno machafu, kutukana, kusengenya ni moja katika mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu. Na tukisema yanaharibu saumu, haimaanishi kuwa yamfuturisha mtu, haimaanishi kuwa mtu akitukana mchana wa Ramadhani basi aende akatafute chakula ale ama kinywaji anywe, la. Maana yake ni kuwa inamharibia thawabu za siku kama ile. Siku inahesabika, haimaanishi kuwa baada ya Ramadhani atakikana ilipe, la. Siku inahesabika, lakini thawabu za saumu kama ile na thawabu za siku kama ile zitakuwa ni zenye kupungua kutokamana na ule uchafu ambao kwamba umetoka katika ulimi wake. Kwa hivyo ndugu zangu, ni ulimi ni kiungo muhimu ambacho kwamba tunatakikana tukichunge, tunatakikana tukihifadhi, sio chochote ambacho kwamba tunatakikana tuseme. Na ndio naona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomzungumzia Muislamu ambaye kwamba amefika daraja ya ukamilifu katika Uislamu wake, akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na katika riwaya Imam Ahmad, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi. Muislamu ambaye kwamba amefika daraja ya ukamilifu katika Uislamu wake ni yule ambaye kwamba watu watasalimika kutokamana na viungo viwili.
Kutokamana na ulimi wake na kutokamana na mkono wake, yani hatochafua ulimi wake kwa matusi na kuwasengenya watu na kula nyama za watu, na vile vile hatochafua mkono wake kwa damu za watu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi ndimi zetu na tutakabalie saumu zetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.